Haleluya. Haleluya makutano. Jina la Bwana libarikiwe. Nijitambulishe kwa majina kama alivyoeleza mtumishi wa Bwana. Naitwa Askofu Ubarikiwe Emily Zabron, natokea Morogoro, niko Morogoro Mkundi, katika huduma ya kanisa la Jesus Forever International Ministry Church. Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie neno moja tu, dakika mbili. Jina la Bwana libarikiwe. Nimebarikiwa kuwepo leo mahali hapa. Amina. Na wewe uliyepata neema leo kuwepo mahali hapa, una muujiza wako. Amina. Kuna muujiza ambao nimesikia na mimi nataka nipigilie msumali hapo hapo. Haleluya. Nimesikia kwamba Bishop anatakiwa kukamata ulimwengu mzima. Mpigie Yesu makofi na vigeregere. Yandarabosikarapapa. Mwezi wa 4 nilikuwa Kongo. Nilipomaliza huduma mwezi wa 5, Mungu akaniambia nikaenda Burundi. Nataka nikueleze kile nilichokiona Kongo na Burundi. Jina Bwana barikiwe. Haleluya. Ninasema kwamba kama Watanzania tutashindwa kuvuka mipaka. Kuna mambo ambayo nimeyaona sio ya kawaida. Kwa hiyo kusikia neno kwamba huduma hii Bishop anatakiwa apanue wigo. Nami nasema kwa kuwa madhabahu hii imenipa kibali cha kusimama, nitaliombea na nitahakikisha kwamba mtumishi wa Bwana atakaponiita kwamba sasa pale nilipokanyaga huduma ya Mlima wa Moto ukalime moto mahali pale nilipokanyaga, nitakuwa wa kwanza kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haleluya. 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 Mungu abariki. Kwa kuwa siko tayari kwa ajili ya mahubiri, lakini nataka nikwambie neno la Amos 3 sura ya 3 na mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: je, watu wawili waweza kutembea njia moja wasipokuwa wamepatana? Haleluya. Tunahitaji kupatana na Yesu hapa duniani na wapi? Na mbinguni. Haleluya. Tunahitaji kupatana na Yesu wakati askofu wetu akitupeleka huko tukalitangaza jina la Bwana. Haleluya. Mungu abariki. Asante.
Piga makofi mengi tena kwa ajili ya askofu. Piga makofi.